Haleluya. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Musa anasema ya kwamba sio jambo ndogo kumtumikia Bwana, sio jambo ndogo. Lakini Mungu mwenyewe anasema ya kwamba ni jambo ndogo sana wewe kuitwa mtumishi wangu, ili ya kwamba ukayatende yale ambayo unayatenda kanisani, bali nitakufanya uwe mwanga katika mataifa na uwe wokovu wangu mpaka misho ya ulimwengu. Tunafurahia wakati ambapo Bwana anatuhudumia. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kutufikisha mahala hapa. Namshukuru Bwana kwa kweli kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anasikia maombi yetu, anatenda yale ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Namshukuru huyu Bwana kwa sababu anapeana ushuhuda kwa yule ambaye anamtarajia. Namshukuru huyu Bwana kwa sababu kwa weza wake anainua mizigo kutoka katika mabega yetu na kututembeza katika hali ya pumziko. Namshukuru huyu Bwana kwa sababu ya kutuita kwa mwito ambao ni wa kipekee na kwa kutukaribisha katika nyumba yake siku ya leo ili ya kwamba aongee nasi. Namshukuru huyu Bwana. Asante Bwana wetu. Asante Jehova. Asante wewe ambaye haufananishwi na mwingine yeyote. Kwa kweli wengi wanatafuta msaada wao kwa miungu wa ulimwengu huu na kwa miungu wa kwingine, lakini wewe ndiye muumba yote, na yote yanaishi, yote yanapumua, yote yanatembea ndani yako, na nje yako hakuna chochote ama yeyote yule ambaye anaweza kuwepo. Oh, pokea sifa na utukufu. Siku hii ya leo naomba ya kwamba utujaze na ujaze kanisa lako kwa uwepo wako ewe Bwana. Hebu upako wako ukaweze kuwa dhahiri mahala hapa siku hii ya leo. Nena na huyu baba, nena na huyu mama, tenda kwa huyu kijana kile ambacho wewe tu ndio unayeweza kutenda. Hebu huyu mtoto akaweze kushiriki ukuu wako, upendo wako na hata miujiza yako. Ewe Bwana, tutembelee siku hii ya leo ili ya kwamba ukuu wako kaweze kuwa pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu Bwana. Ninaomba ya kwamba upake ulimi wangu, ya kwamba kama mtumishi wako kile ambacho kinakuja kwa watu wako kikawafikie kwa ufasaha, kikawafikie katika hali ya kuelewa. Ewe Bwana, ninaomba ya kwamba tufungue sikio la kiroho ili ya kwamba tusikie mausia yako. O ewe Bwana, iwapo unatamani kuinua moja hapa, hebu muinue siku ya leo kwa neno lako. Hebu tukemee iwapo hiyo ndiyo njia ambayo umechagua ya siku ya leo. O, hebu tuvutie kwako kwa upendo wako mkuu. Bwana, naomba ya kwamba neema yako ikatoshe. Asante Bwana, asante ewe Bwana wa majeshi. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Napenda niongee siku ya leo kuhusu ongezeko, lakini napenda niongee kuhusu ongezeko inayopitia kwa upako. Hivi ni kusema ya kwamba ujumbe wangu wa siku ya leo utaegemea sana katika eneo ya upako. Na naamini ya kwamba Mungu yu tayari kuongea na wewe na wewe u tayari kusikia. Hebu fungua pamoja nami katika kitabu cha Amos. Katika kitabu cha Amos. Napenda nishiriki mlango ule wake wa mwisho, mlango wake wa 9, tuanzie pale katika mstari wa 11. Amos chapter number 9 from verse number 11. Neno la Bwana linasema hivi: In that day will I raise up the tabernacle of David that is fallen, and close up the breaches thereof, and I will raise up his ruins, and I will build it as in the days of old, that they may possess the remnant of Edom and of all the heathen which are called by my name, says the Lord that does this. Behold, the days come, says the Lord, that the plowman shall overtake the reaper, and the treader of grapes him that soweth seed. And the mountains shall drop sweet wine, and all the hills shall melt. And I will bring again the captivity of my people of Israel, and they shall build the waste cities and inhabit them. And they shall plant vineyards and drink the vine thereof. They shall also make gardens and eat the fruit of them. And I will plant them upon their land, and they shall no more be pulled up out of their land which I have given them, says the Lord thy God. Wapendwa, Bwana unena. Na ni kana kwamba kuna mtu hapa ambaye Bwana anataka kumpanda kwenye shamba lake. Na anasema ya kwamba nitawapanda katika shamba lao na hakuna atakayeweza kuwang'oa katika shamba lile. Bwana anasema ya kwamba siku inakuja, na katika siku hii atainua kile ambacho kiliitwa the tabernacle of David. Wapendwa, Bwana anapenda kuinua kanisa lake na nyumba yake, na anasema ataiinua hata mahala ambapo ilikuwa imevunjavunjwa na kuharibiwa na kushushwa na kuangushwa chini. Anasema ya kwamba ataiinua mara tena. Sijui ni nini ambayo imevunjwa na kushushwa chini katika maisha yako, kwa sababu wewe ni hekalu ya Bwana. Lakini Bwana anapoongea juu ya kanisa lake, anaongea hata pia juu yako. Anatamani, anasema ya kwamba katika siku hiyo nitainua hekalu ya Daudi. Anaendelea kana kwamba hiyo haitoshi na kusema ya kwamba atawafanya wamiliki, they will possess. Anatamani ya kwamba kando na kuinua tu, uwe na mamlaka, uwe na nguvu. Na tazama, katika uwezo wa Bwana, katika uwezo wa Bwana ametuwezesha ya kwamba katika siku ya Friday tulikuwa tunamalizia siku zetu za maombi, na ni siku ambazo hebu niseme ya kwamba zimekuwa ni siku ambazo Mungu amekuwa wa karibu wa kusikia maombi yetu. Sijui nini ulipeleka kwake, lakini huyu Bwana sasa yu tayari kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema inakuja siku, anasema behold the days come, says the Lord. Yeye Bwana ndiye anayesema, wakati ambapo mwenye kulima atapita hata yule ambaye ni wa kuvuna. Unajua hiyo ni kusema nini? Wakati ambapo si mwenye kulima analima kwanza, baada ya kulima si tunasubiri ya kwamba kuwe na mwenye kupanda. Baada ya kupanda si tunasubiri ya kwamba kuwe na mavuno. Panapokuwa na mavuno, si sasa tunaenda na kupeleka wenye kuvuna ili ya kwamba wavune kile ambacho kilipandwa. So inapofika mahala ambapo mwenye kulima anapita mpaka mwenye kupanda, mwenye kuvuna. Hivyo ni kusema hivi ya kwamba Mungu anatangaza panafika wakati ambapo ni wa utele, ambapo hakuna wakati wa kusubiri ili ya kwamba kuwe na kukua ili tufikie mavuno tena, bali mavuno itakuwa tele kiasi ya kwamba mwenye kuvuna atakuwa daima ana cha kuvuna mbele yake. Hebu iwe sehemu yako katika mwaka huu katika jina la Yesu. Ninasema hebu andiko hili liwe sehemu yako katika mwaka huu katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Lakini ili ya kwamba tukatembee katika hii hali bila ya kukatiziwa, ni vyema tutamani ya kwamba tuweze kutembea katika ongezeko kwa kupitia upako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia upako. Na napenda niseme hivi, hebu nifuate kidogo. Wajua, katika kanuni za kiungu, upako wa Mungu unasababisha mtu yeyote yule ambaye ni mtu wa kawaida atembee katika hali isiyo ya kawaida. Unanisikia? Nasema upako, the anointing of God causes anyone who is natural to walk in the supernatural. Inasababisha mtu ambaye alikuwa analima kwa kawaida, anasubiri mavuno kwa kawaida, anatembea katika hali ambayo sio ya kawaida. Wakati ambapo Isaka analima na kupanda katika nchi ya Wafilisti katika wakati wa ukame, wakati ambapo wengine wanaanza kulia kwa njaa, wakati ambapo wengine mimea yao inakauka, ndipo huyu mzee anaanza kulima na anachukua mbegu anaanza kupanda. Biblia inasema ya kwamba hata Wafilisti walipomwangalia walijiuliza, huyu anafanya nini? Si ni kama kichaa? Lakini sikiza, wakati wa Bwana unapofika wa kukuinua, to increase you, hata ngojea nyakati ambazo ni za kawaida za kulima. And that's why anasema ya kwamba the plowman shall overtake the reaper. Hata kabla wengine zao zikauke na ziweze kuwa za kuvunwa, tayari anapanda. Na Biblia inasema ya kwamba katika majira hayo Isaka alivuna 100 fold. Hivi ni kusema ya kwamba mtu ambaye alionekana kama wa kawaida alitembea katika hali isiyo ya kawaida kwa sababu ya upako wa Bwana. Upako wa Bwana unasababisha mtu wa kawaida kutembea katika hali isiyo ya kawaida, ili ya kwamba mtu yeyote yule akaweze kupiga hatua kwa maisha, kwa huduma, kwa biashara na kwa mengineo. Mtu tu wa kawaida, yeye anahitaji kuwa na mtiririko wa mafuta ya Bwana mpya, ili ya kwamba Roho Mtakatifu amwezeshe. Je, unanisikia? Tunaongea kuhusu ongezeko katika mwaka huu, lakini tunasema ni divine. Ili ya kwamba iwe ongezeko divine, lazima tuiungamanishe na upako, kwa sababu upako unatiririka kutoka kwa Bwana. Kulingana na neno la Bwana, kila mtu ambaye ameokoka, kila mtu ambaye amejazwa na Roho wa Bwana, huyo mtu ana kiwango cha upako katika maisha yake. Je, mnanisikia? Kwa hivyo upako wa Bwana sio kwa watu fulani maalum. Kila mtu ambaye ameokoka na amejazwa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu ana kiwango cha upako katika maisha yake. Lakini kila mwana wa Mungu ako na jukumu, amepewa, lazima atie jitihada, kwa sababu ako na jukumu ya kuongeza, to increase the level of anointing. Tayari uko nayo, lakini ni jukumu lako wewe kuiongeza. Na ndiposa tunatembea katika levels tofauti za anointing. Kuna wale ambao wanatembea katika upako mkuu, kuna wale ambao wanatembea katika upako wa kawaida, kuna wale ambao wanatembea katika upako ambao unakuja kwa wakati alafu unapotea kwa wakati. Kuna wale ambao wanaweza fikiria ya kwamba hawana upako kabisa, lakini sikiza, kila mwana wa Mungu ana upako ndani yake, lakini ni jukumu lako wewe na mimi kuiongeza, kuikuza, kufanya kile ambacho inatakikana ili ya kwamba utembee katika upako mkuu. Je, ungelifurahia kutembea katika upako? Ya kwamba ongezeko lako la kiungu lipitie upako. Hebu fikiria ya kwamba ukitenda kile ambacho sio cha kawaida na kiwe ya kwamba kinaweza lete mazao kwa sababu ya upako.
Wajua, upako unakusaidia wakati wa vita na upako unakusaidia kwa ongezeko. Sitaki kuongea juu ya vita, lakini wewe na mimi tunajua ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba kwa sababu ya upako nira zinavunjika ambazo ni za adui. Kwa sababu ya upako ufungwa unavunjavunjwa, the bars of iron are broken because of the anointing. Na hiyo ni katika maeneo ya vita, wapendwa. Na hebu nitangaze hivi, hebu kila chochote ambacho ni chako ambaye adui ameizuia na ambayo ilifungwa katika ufungwa wa kiibilisi, hebu upako wa Bwana ukaivunjavunje hizo nira, uvunjavunje hizo vyuma, ili ya kwamba ukaweze kuwa connected naye katika jina la Yesu. Lakini zaidi ya hayo, nisikize, wakati ambapo mwanadamu anatenda mambo yasiyo ya kawaida. Hebu nisaidie kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter number 17. Samueli wa kwanza mlango wake wa 17, haya 34 mpaka 37. And David said unto Saul, Thy servant kept his father's sheep, and there came a lion and a bear, and took a lamb out of the flock. Verse number 35. And I went out after him and smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and slew him. Verse number 36. Thy servant slew both the lion and the bear. And this uncircumcised Philistine shall be as one of them, seeing he has defied the armies of the living God. Verse number 37. David said, moreover, the Lord that delivered me out of the paw of the lion and out of the paw of the bear, he will deliver me out of the hand of this Philistine. And Saul said unto David, Go, and the Lord be with thee. Wapendwa, ili ya kwamba Sauli, si mnajua hadithi hii, ili ya kwamba Sauli aseme kwa Daudi, wewe enda, lakini Mungu awe na wewe. It was not a small matter. Israeli yote, majeshi wakuu, jemedari wa majeshi, mfalme mwenyewe walikuwa wanatetemeka. Lakini hebu sikia, kwa sababu ya upako wa Daudi, simba na dubu waliochukua mwana kondoo wa baba yake, aliwafuata akawanyang'anya kutoka katika mdomo wao. Na alipowanyang'anya mwana kondoo, walimgeukia yeye ili ya kwamba wamshambulie. Akashika huyu simba kwa kidevu chake na akaiangamiza. Hebu niulize, wajua hii tunaangalia ni kama hadithi. Hebu tuangalie tu kwa kawaida. Mtu wa kawaida anaweza shika simba kwa ndevu? Lakini niulize tena, hii neno ni ukweli? Ni ukweli? Ninasema ya kwamba upako wa Bwana unasababisha mtu wa kawaida kufanya mambo si ya kawaida. Wasomi wanasema hivi ya kwamba simba katika kofi yake, mkono wake, anapokimbia hivi, labda anamfuata labda azibra, akienda kumfikia karibu, nafikiri mumeona hizi sinema, anaigonga kofi hivi kwa nyuma. Huyu zebra anafanya vipi? Si anavingirika? Na umewahi kumuona punda mlia ambaye amekomaa, amesimama vizuri? Unaweza muinua? Hebu tuongee katika mahubiri haya. Unaweza inua punda mlia ambaye amekomaa?
Lakini simba anampiga kofi, anavingirika hivi. Wasomi wanasema ya kwamba kofi ya simba iko na uzito wa tani 3. 3 tons. Pickup inabeba, ikijazwa mzigo inabeba tani 1. Pickup. Kwa hivyo inaiwekelea tani 3, ndio unaona punda mlia ambaye labda ako na kilo 200 anavingirika. Lakini kunaye kijana ambaye anasema ya kwamba hautaenda na mwanakondoo wa baba yangu. I will be responsible, hautaenda naye. Na anamnyang'anya, alafu simba anamgeukia. Akimgeukia ninaona ya kwamba anatoa meno na anainua kofi ya tani ngapi? Alafu baada ya kutoroka anaishika ndevu. Wapendwa, ninafurahia huyu Bwana, huyu Mungu ambaye anatenda mambo yasiyotendwa kwa kawaida, ambaye anapeana nguvu isiyo ya kawaida, nguvu ambazo zinapita nguvu za ukawaida. Oh, ninapendezwa na huyu Bwana, lakini ili ya kwamba tufike pale lazima tutumie upako wake. Na hiyo wajua, upako wa Bwana kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. See, we are created, we are meant for signs and wonders. Hello? We are meant for signs and wonders. And let me ask you, je, sio wonder kushika simba kwa ndevu na anasema I slew him na kummaliza kabisa? Hiyo sio wonder? Unajua dubu anatoshana vipi? Wajua hapa kwa sababu katika nchi yetu hatuna, we don't have the privilege of having bears, eh? Tunawaona hawa wasichana wadogo wadogo wakibeba teddy bear kwa bag. Tunamuita teddy bear. Dubu ukimwangalia aliyekomaa, kwa kusema la kweli, hata simba hafiki katika saizi yake. Na dubu akisikia harufu ya damu, sijui ni nini kitakachoizuia kutofikia hicho ambacho amenusa. Lakini hata huyu dubu wakati ambapo anashika mwana kondoo, this is a sermon for another day, how to be able to protect that which God has given you. That is a sermon for another day. But for now, hebu fikiria ya kwamba huyu dubu ameinuka hivi akatoa meno akafanya ng'aa. Lakini hata yeye Daudi anasema ya kwamba hauendi naye, hichi ambacho ni changu nimepewa kwa baba yangu, ni ya faida kwa baba yangu, hautaenda nayo. Haijalishi una nguvu kiasi gani. Hebu nikwambie mpendwa, kwa sababu ya upako, kwa sababu ya upako. Let me ask you, is it not a wonder kusimama, hata wacha kupigana naye, kusimama tu mbele ya bear alafu labda igeuke itoroke? Hiyo si wonder? Anointing causes a natural man to walk in the supernatural. Na ni furaha, ni maombi yangu, hebu ihesabike mbinguni ya kwamba siku ya leo kuna maombi inayotoka katika madhabahu haya ya kwamba pawe na mtu hapa atakayetembea in the supernatural katika mwaka huu. Hebu iwe ni huyu baba, hebu iwe ni huyu mama, katika mwaka huu atembee in the supernatural kwa sababu ya upako. Na inawezekana mpendwa, inawezekana. Hebu nikwambie, Mungu katika mwito wake na upako wake, haijalishi watu wanakuona namna gani, lakini ni vizuri wakuone vizuri, lakini haijalishi kwake. Wapendwa, huyu ambaye tunasoma kumuhusu alionekana kana kwamba sio mtu. Hebu nikwambie, hata baba yake aliyemzaa, baba yake jina lake aliitwa Jese. Wakati Samueli huyu tunayesoma anapokuja na kwa nyumba yake na kumwambia ya kwamba nimetumwa ili ya kwamba nimwage mafuta Kwa mtoto wako mmoja. Alianza kuwaleta watoto wake. Hebu kuja. Samueli akasema hapana, sio huyu. Aliwaleta watoto wake wote ijapokuwa Daudi. Samueli akasema hapana, panaweza kuwa labda na mwingine, kwa sababu Roho wa Bwana ananiambia sio hawa. Ndipo baba yake akasema, kuna kengine, hebu nikwambie wapendwa, hata kama hawakujui, hata kama hawajakuhesabu kama mtu wa maana, hata kama jina lako sio kuu, kwa sababu ya upako wa Bwana unajulikana mbinguni, na tayari umewekwa katika hali ya mafuta ya Bwana. Oh, haleluya! Hebu mwaka huu uwe mwaka tofauti. Hebu mwaka huu uwe mwaka wa matendo ya supernatural katika jina la Yesu. Hebu katika maisha yako, may you experience the supernatural in the name of Jesus. Because of the anointing. Wapendwa, upako wa Bwana unasababisha kile umekuwa ukitafuta kwa miaka ikutafute wewe. Ikutafute. Yaani upako unasababisha na urakakayakaya. Upako unasababisha ya kwamba kile ambacho umekuwa ukiomba kwa miaka mingi ili ya kwamba upokee, inaanza kuomba kwa Mungu ya kwamba niwezeshe kuwa connected. Kama jinsi ambavyo spaki inaitwa magnet, inaweza kuwa inatafuta vyuma vyuma, lakini chuma inaposikia hiyo uwepo wa spaki inaanza kusogelea. Hebu upate magnetic anointing in the name of Jesus. May every good thing flow your way in the name of Jesus. Oh, hebu uwe ni mwaka ambao haujawahi kuona tena. And I'm not just saying this to excite someone. Oh God, may you take control. May you speak only that which you want your people to hear. May you be, oh, the one who brings your oracles to your people. May your word never come back to you void, but after only fulfilling that which you have purposed. Oh Lord, may this man and this woman walk in the supernatural in this year for your glory. Inawezekana mpendwa. Naongea juu ya ongezeko kwa kupitia upako. Naongea juu ya ongezeko kwa kupitia upako. Mtu, upako inakuwezesha kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Niache kutumia jina sio ya kawaida. Inakuwezesha kufanya mambo ya ajabu. I think that should be a better phrasing of it. Inakuwezesha kufanya mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Upako unakuwezesha kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Sio kutenda tu mambo ya ajabu, bali inakuwezesha kutimiza kusudi la Mungu kwa hiyo kazi. Hivi ya kwamba kazi yako ni kuenenda na kunena nao. Na hebu nikwambie, hakuna injili nzuri kama injili ya ulimi uliopakwa. Amen. Mimi kuna wakati nalishangaa sana. Nilikuwa sijui mambo ya maandiko sana. Lakini nilikuwa nakutana na watu fulani ambao walikuwa wanapenda kupeana changamoto na walikuwa wanahubiri faithfully kila Wednesday, wakifuata wanapita pahali fulani ambapo nilikuwa. Wananiambia ya kwamba imeandikwa hivi na hivi. Nilikuwa naona ya kwamba wakati mwingine ninapoinuka na kuambia ya kwamba si Biblia pia inasema hivi, alafu ananiambia imeandikwa wapi? Nilishangaa ya kwamba nilikuwa nasikia katika roho yangu ati andiko. Unajua Mungu anaweza kupatia maandiko, akupatie kitabu, akupatie the chapter na akupatie hata mstari. Ninasikia hii andiko imekuja kwa mawazo, iko fresh kabisa. Nikifungua hivi ni hapo hapo, mpaka wanashangaa. Lakini wakiondoka sijui. Upako una wapendwa, upako ni kitu cha ajabu. Haifai katika mwaka huu ukubali utembee bila upako. Usikubali wapendwa.
Kwa sababu ongezeko tunayoongea kuihusu ongezeko ya kiungu, wacha katika mwaka huu ukuje katika upako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha utembee katika upako. Wapendwa, mcheza kinanda ambaye anacheza kwa taratibu za kikazi ni tofauti na mcheza kinanda aliyepakwa. Ni tofauti, wapendwa. Muimbaji akishika microphone, anayeimba kwa sababu ako na skill ni tofauti na muimbaji ambaye ako chini ya upako. Na tofauti ni nini? Huduma yake lazima ifanye jambo lisilo la kawaida. Nimesema sio ya kawaida. Lazima ifanye jambo ambalo ni la ajabu katika maisha ya wale ambao anahudumia. Wajua, hata mtu ambaye hajaokoka anaweza tengeneza ujumbe na hahubiri. Na hata ni wengi ambao wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nyinyi hamjawahi sikia hata kuna wachungaji hawajaokoka? Haya, kumbe ni mimi ndio nasikianga mambo mingi. Okay. Hebu nikwambie, katika vyuo vikuu unaweza fanya course ambao utafunzwa hata jinsi ya kuhubiri na haulizwi kwanza kama umeokoka. Siongei juu ya chuo cha Biblia, naongea juu ya vyuo vikuu. Lakini kuna tofauti ya mahubiri ya mtu kama huyo na mahubiri ambayo ni ya mtu ambaye ako chini ya upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pana tofauti. Na hebu nisonge mbele niseme hivi. Kumbuka ya kwamba baada ya wewe kuokoka na kupokea upako, uko na kazi ya kuleta matunda katika ufalme wa Bwana. Never forget that. Wajua, ni rahisi kwangu kama sasa kuongea juu ya kazi ya upako, kuvuruta kama magnet, kama spaki, kuvuta utajiri kwako na wema na neema. Lakini nitaongea juu ya hiyo, lakini kabla ya hiyo, hebu usisahau ya kwamba cha muhimu zaidi kwa hiyo upako ni ya kwamba ukalete nafsi katika ufalme. Unajua, wakati mwingine tunasahau mambo haya. Si ni vyema kujikumbusha? Mwaka jana ulileta nafsi ngapi katika ufalme wa Bwana? Usinijibu, usinijibu. Na kuelekeza katika roho yako, ongea na nafsi yako na ujijibu wewe mwenyewe na ujiambie hivi ya kwamba mwaka huu I will do better. Bwana Yesu asifiwe sana. I will do better. See, he takes us from one glory to another. Kama uliwazungumzia na ukaleta wawili katika ufalme, mwaka huu I will do better. Hata kunaweza kuwa na double anointing. Wanaweza kuwa wanne katika mwaka huu. Lakini isiwe ni double anointing ya zero. Kwa sababu zero, double ya zero ni nini? Hebu ndio sababu nasema tujiambie rohoni hivi, this year I will do better. Amen? Amen. Wapendwa, hiyo ndio ya kwanza. There's a verse that I like using a lot. Acts chapter 1 verse number 8. Biblia inasema ya kwamba and you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Alafu anaeleza sababu ya hii power. Acts 1 verse 8. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And you shall be witnesses unto me, both in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. You shall receive power. When the Holy Spirit brings the anointing, it's a wonder-working power. Okay? Power ni nguvu ambayo inakutosha kushika ndevu ya simba. Unanielewa? Ni nguvu ambayo inakuwezesha kuua dubu kwa mikono yako. Dubu sio paka. Naongea juu ya dubu.
Do not minimize what God has put in you. Sauli mwenyewe anaambia Daudi, wewe, Daudi anapomwambia anaona this is but just a youth. Daudi anamwambia hapana, hebu nikupatie hii habari. Nilipokuwa malishoni, nikilisha kondoo wa baba yangu, simba na dubu walikuja wakachukua mwana-kondoo mmoja, nikawapokonya kutoka katika mdomo wao, na nikashika katika kidevu, nikawamaliza. Hata huyu Mfilisti huyu nitamaliza kama huyu dubu. Sauli anasikia, anasikiza, anamwambia hivyo umejijaza wewe, enda, lakini Mungu tu ndiye awe na wewe. Kwa sababu Sauli alijua there is no other help. Lakini hebu angalia kile ambacho anointing ilifanya. Angalia. Yaani hata sila yeah. Wajua, when we are talking about the anointing, hata hatutumii mbinu za watu wengine. Hatutumii mbinu za watu wengine. Wao wanaweza kuwa walitumia mbinu fulani kufika mahala fulani, lakini anointing inakusaidia kufanya mambo ambayo sio ya kawaida, mambo ya ajabu. Si Daudi alipatiwa mpaka mavazi ya vita na silaha za mfalme Sauli mwenyewe. Amepewa breastplate ambayo hata akitupiwa javelin ikigonga labda haitapenya. Alijaribu kutembea naye akasikia huu ni mzigo. Wapendwa, hata anointing yako ni yako, ya mwingine itakuwa ni mzigo kwako, na itakusababisha usiweze kufanya kile ambacho ungalifanya. Acha kutamani ya wengine, hebu amini Mungu, upokee ambao ni yako katika jina la Yesu. Alizitoa akaziweka chini, akakumbuka yeye upako wake ilikuwa ni ya kurusha mawe. Alikumbuka mawe tano alikuwa nazo katika mkoba ambazo alikuwa ameokota katika mto, from the brook. I have preached on the five stones here. Maybe it was many years ago. The smooth stone. Wajua mawe ya kuokotwa kwa mto zinaitwa firestone. Ukigonganisha hivi inatoa ile tunaita kwa Kiturukana dhande. Yaani ni mawe ambayo haina uchafu. Maji imeosha vizuri, haina uchafu. No wickedness. Imeoshwa kwa maji ya mtiririko that flows from the mountain, from the mountain of the Lord. Maji, kwani mito inatiririka kutoka wapi? Milimani. Imetiririka ikaiosha, ikaiosha, ikawa safi. Ukigonganisha hivi, moto, moto ya kuotea mbali. Hizo ndizo alichukua akaweka katika mkoba. Alitoa silaha za vita za mfalme, akachukua jiwe na akachukua a sling. A sling, si unajua sling? Kwa Kiturukana tunaita orujire. Kwa Kiturukana. Alizungusha hivi. Alipoiachilia ilienda moja kwa moja hadi katika hapa panaitwaje? Kipaji, utosi. Iligonga forehead. Na kumbuka ni safi, imeoshwa kwa maji, ni firestone. Na unajua hiki kijitu kilikuwa kimevalia mpaka vifaa vya vita. Ingegonga kifua, ingegonga kwa breastplate ru. Na unajua alikuwa na helmet, lakini helmet anaipatia nafasi ya kuona hapo hapo. Wapendwa, upako wa Bwana is precise. Inaweza gonga bullseye. Ili aligongwa vizuri. Na unajua ukigongwa vizuri hapa hapa, si chini. Mama Mombe anapenda sana kukuhubiria. Mtu akigongwa hapa na mawe anafaa anguke aje? Si anaanguka hivi, mchungaji?
Alianguka aje Goliati? Upako unafanya mambo sio. Soma Biblia yako. Aligongwa hapa, badala ya kuanguka hivi, mama Mombe alianguka hivi. Inamgonga, anarudi reverse, ndio anapata momentum ya kuanguka mbele vizuri, atoe vumbi, ionekane ya kwamba upako wa Mungu umefanya kazi. Hebu maadui wako wakaanguke mbele zako katika jina la Yesu. Hebu upako huo uangushe kila chochote kinachosimama mbele zako katika jina la Yesu. Hebu kila uoga uanguke, hebu kila unafiki uanguke, hebu kila kizuizi uanguke, hebu kila laziness uanguke katika jina la Yesu. Hebu every hindrance ianguke, vizuizi vianguke katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa ongezeko lako, na haya tunayanena ili itendeke katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Mambo yasiyo ya kawaida. Sio mambo yasiyo ya kawaida, mambo ya ajabu. Ninataka nikujuze jinsi ya kupokea huu upako. Lakini nipeleke kwa Joel 2. Nipeleke kwa Joel 2 verse 28 and 30. Tuone another wonderful thing about anointing. Another wonderful thing about anointing. Another wonderful thing about anointing is that it does not discriminate. It does not. Haibagui. Haibagui mpendwa. Bora unatembea katika kanuni za kiungu. Haibagui. Haibagui. Haijui kama wewe ni mrefu ama mfupi, mnene ama mwembamba. Haibagui mpendwa. Usiangalie useme ya kwamba upako ni wa wazungu tu, ama upako ni wa Nigeria tu, ama upako ni... Haibagui. Joel 2:28. Biblia inasema hivi: And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. Haibagui. I will pour my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams, and your young men shall see visions. One of the very interesting things about anointing is that it does not discriminate. Upako si ya wazee peke yake. Junior, unaweza ona maono. Unaweza ona maono Glory, unaweza ona maono Nasibo, unaweza prophesy. Anasema your sons and daughters shall prophesy. Inawezekana. Na lazima tuwe makini, kwa sababu wakati mwingine vijana na binti wetu wanaweza prophesy na labda hatusikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haibagui. Hivyo ni kusema ya kwamba kila mmoja hapa ni candidate wa upako wa Bwana for increase. Amen. Tumekubaliana hivyo. Basi ni vizuri tujue, je, tunapokea upako namna gani? Katika kile ambacho nimeandaa kuna njia tatu za kupokea upako. Njia tatu. Njia ya kwanza, na nasema hivi ili ya kwamba mpendwa uwe miongoni mwa wale ambao wanatembea katika upako kuanzia sasa kuendelea katika mwaka huu katika jina la Yesu. Je, tunaweza pokea upako vipi? Njia ya kwanza ni rahisi sana na ni kitu ambacho lazima tuchukue maanani. It's not a ritual, it's not a denominational thing. It is the power for you to receive anointing. Ni nini hicho? Unapokea upako wakati ambapo unapokea meza ya Bwana. Holy Communion. You receive anointing through the Holy Communion. Si neno kila wakati Pastor Anna hapa anatuambia ya kwamba tunapopokea Holy Communion tunapokea uponyaji, sio?
That is anointing. It is only by the anointing of God that you can be healed divinely. And the healing is both for the spiritual man and the physical man. It is only the anointing that can touch both. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapokea meza ya Bwana, na ndiposa tunaambiwa ya kwamba mjiandae. Si next week, next Sunday tunapokea meza ya Bwana. Kwa hivyo tunaambiwa mjiandae. Mnajiandaa vipi? Ili ya kwamba ukawe mtu ambaye anafaa, you are worthy of it. You must confess all the known and unknown sins. You must be able to cleanse yourself by the precious blood of Jesus that was shed at Calvary for your behalf. That it may cleanse you. He says that the blood, this red blood, cleanses you and leaves you white as snow. That red blood. Unajua mambo ya anointing si mambo ya kawaida. Wewe chukua nguo yako nyeupe, weke damu uone kama itabaki nyeupe. But this blood, though it is red, kila chochote unachotumbukiza ndani yake inakuwa nyeupe. And now you have the privilege to partake of that blood. When you partake of that blood, wakati unakunywa damu hii, damu hii inaingia na kuosha chochote ambacho hakifai ndani yako. Then you partake of the bread of the body of Christ, the body that was shredded, beaten for your healing. So you become a partaker of that which was painful, that you may receive your healing. And in that case, you must walk in healing. Did I use the word must? You must walk in healing. Kwa sababu gani? It was paid for. By your stripes, we were healed. We are already healed through your stripes. Kwa mapigo yako tumeponywa. And by this, I want you from today on to take very seriously the Holy Communion, meza ya Bwana. Sio kitu ambayo atikipita unaweza sema, we pitisha kwa sababu niko na issues na Mungu. Deal with them. Deal with the issues. Because as it passes you, the anointing of God is passing you. Maybe you've never seen it in this way. But this is the truth of the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Next week mjiandae. Sio? Kwa kupokea nini? Meza ya Bwana. Na tunaanza vizuri, si ndio tumemaliza tu maombi? Imagine sasa leo ni information. Next week tunaingia katika hiyo anointing. Ili ya kwamba sasa kuanzia Februari, March, April, yani mambo yatendeke hapa ambayo watu watakuwa king'ang'ania hapa kwamba msifunge ibada, mimi niko na ushuhuda, msifunge, mimi niko na ushuhuda katika jina la Yesu. Ninaita maushuhuda katika kanisa hili. Oh, kwa huyu baba na kwa huyu mama. Ninaita maushuhuda katika haya madhabahu katika jina la Yesu. Na hebu iwe isiwe ile ya kutafutiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati ambapo nasikianga pastor hapa anajaribu anasema aliye na mwana akona, yani tunaitafutilia. Ninaomba ya kwamba iwe ni ile la kuchoma ambao huwezi kunyamaza naye katika jina la Yesu. And may it be so in Jesus name. Kwa tumesema tunapokea upako vipi? Kwa kupokea meza ya Bwana. Na ili ya kwamba isiwe ni kitu ambacho ni cha mzaha, ndiposa tunaongea juu ya hitimu, qualification for anyone who will take the Holy Communion. Number one, lazima awe ni mtu aliyeokoka. Kuna hitimu, kuna hitimu, because it's not just a ritual. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a serious transaction in the spiritual realm. Serious transaction.
And we must take it so. Lazima tuichukue hivyo. Serious transaction. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, njia ya pili ya kupokea upako. You can receive the anointing and it can be manifest as anointing oil, as oil. Give me Psalms, the famous Psalms 23. Psalms 23 and verse number 5. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Upako katika kichwa kwa mafuta, anointing oil, brings a manifestation of the anointing of God upon someone. Unanielewa? And that's why we are even asked ya kwamba tuwe waangalifu. Tuwe waangalifu. Tusiwe wa kupakwa tu na yeyote yule. Because you may be anointed with another spirit. Let me just establish you. Kwa sababu ni vizuri tukijua haya. Sio kila pahali na kila mtu akisema lete kichwa ni hapo kwa haraka. Kwa sababu unaweza kuwa anointed into another spirit. Iwe ya kwamba hauwezi kujitoa. Je, unajua ya kwamba ukitaka kuokoka unakiri? Hello? Unajua katika dini zote ukitaka kuokoka kuna kile unakiri. Maybe you don't know. Let me tell you. Hata leo hii ikiwa ya kwamba, kwa sababu hebu tutoe mfano ambao tunaelewa sana, eh? Leo ukitaka kusilimu kuna kitu utakiri kila dini. Na hebu nikwambie cha ajabu ni ya kwamba hata wale ambao wanapakwa kuingia katika kumtumikia shetani wanakiri. Kwanza they cause you to kukiri against kile ambacho ulikuwa umekiri, alafu unakiri ya kwamba utamtumikia. Now, baada ya hapo, hebu turudi kwetu kile ambacho tunajua vizuri ya kwamba mtu anapoitwa hata kumtumikia Bwana, depending with the levels, how do we help them to be able to have to walk within the grace of that level? It's the anointing. He anointed my head with oil. Anointed my head with oil. Now, and let me tell you something very interesting. Next week, leo nawapea information. Next Sunday, prepare yourself because we are taking Holy Communion in a new way of understanding. Amen? Number 2, I have anointing oil. Next week, next Sunday, we are having an anointing service to anoint you for increase in this year. Njia mbili tunajifunza. Ya kwanza ya kupokea anointing ni Holy Communion. Ya pili, anointing oil. It manifests through that. Number tatu. But allow me to say this. You need to know that when your head is anointed with oil, there will flow in you joy that is combined with fire that is unexplainable. Yani, unaweza pata mtu ambaye ana upako, analia akicheka. Or rather anacheka akilia, ama tuseme anacheka na machozi yatiririka. It's unexplainable. It gives you peace during turbulence.
Unajua, words will fail. Kwa sababu you know the feeling. Kuna mtu alisema ya kwamba hebu jaribu kule miwa na ukaanza kufanya jaribu. Unajua huyo ni mtu ambaye anajaribu kuexplain the feeling, lakini maneno inamfail. Kwa hivyo anasema yani miwa, yani ukikula miwa utafanya. Sasa kwa mtu ambaye hajawahi kula miwa ataelewa hiyo ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing, when your head is anointed with oil, when the power of the Holy Communion is upon you, it will give you joy that is combined with fire to do exploits. How sisi hutembeaje bila anointing? Surely knowing this, how can we dare walk without the anointing of God? How can we dare work for him without the anointing? How can we dare stand here and sing for him without anointing? How can we dare preach without anointing? How can we witness without anointing? How can we serve him ya kwamba hata tunafagia na kuosha kanisa without anointing? May God help us. Amen. May God help us. May God help us. It's combined with fire and it causes our cup to begin to run over. It causes our cup, my cup runneth over. It causes an overflow. Are we talking about increase? Ili ya kwamba kikombe kifurike. Si kuna ongezeko? Ongezeko that is unexpected. Juu ungetarajia inakuja, ungelete jug badala ya kikombe. Unajiuliza, aya, yani masaa matatu yameisha, wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Oh, that's the work of the anointing. Praise the name of the Lord. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. You see, when you are filled with the Holy Spirit and the baptism of the Holy Spirit comes upon you, there is only one thing. You receive the anointing. You receive the anointing. That overflow, my cup runneth over. That is an overflow. The Bible says that it's like the oil poured upon the head of Aaron, running to his beard and streaming down to his garments. That is a running over anointing. When it does that, you are ready for the works of wonders, the supernatural works. You're ready for it. And we need it. Hebu nikwambie na unisikie. Watu wameokoka ni wengi sana. Na siku hizi mradi mtu anaenda kanisani ya watu wameokoka, pia wanasemanga Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata huwezi jua nani ameokoka nani hajaokoka. Lakini nikwambie kitu, wale ambao wana upako wako tofauti na wale ambao hawana upako. Na nataka wewe uhesabiwe kwa wale ambao wako na upako katika jina la Yesu. Kwa sababu hii sio dini. Sisi ni wafuasi wa Yesu. Sisi ni kanisa lake Kristo. Amen. Nimewapatia njia ngapi? Mbili. Ya tatu. Please give me Hebrews chapter number 1 and verse 9. Thou hast loved righteousness and hated iniquity. Therefore God, even thy God, hath done what? Help me to read. Because you have loved righteousness and you have hated iniquity, therefore God, even my God, hath done what? Has anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Praise the name of the Lord. If you love righteousness and you hate iniquity, then even without you being called into an anointing service, God, even my God himself, has anointed you.
With oil. And that oil is called the oil of gladness. Amekupaka kwa upako wa furaha. Oil of gladness. Amekupaka tayari. And it's an oil of gladness that is anointed you for you to be above your fellows. Above your fellows. Bwana Yesu asifiwe sana. And this one I must revise because this is key for me. How do we receive anointing? Number one, through the Holy Communion. Number two, through anointing oil. Number three, by loving righteousness and hating iniquity. Now, tumesema zile zote mbili tunafanya Sunday, sio? But do you know one of the reasons why we go through a time of fasting and praying? Do you know why? It's for God to be able to take charge over our spirit and over our bodies. During fasting, during prayer and fasting, huo ndio wakati ambapo mtu anakuwa na ile tamaa ya kutembea katika uadilifu. Hello? Am I speaking to the right people? Wakati wa prayer and fasting unasikia ya kwamba siku hata makanga akikuongelesha vibaya unajiambia ya kwamba ai, angejua ni siku ya fasting. Kama ingekuwa siku ya fasting ningemrudishia kikitu. Eh? But God now wants you to walk in that manner every day. Bwana Yesu asifiwe sana. During that time of fasting unajinyima hata mambo mengine, sio? You walk, you hate iniquity. Chochote ambacho kinaweza letea Mungu hasira, unajaribu kuiepuka. And look at it this way. We have spent the last 14 days preparing ourselves, walking in that. Oh, Sunday, mimi sijui vile itakuwa. I don't know, because I'm giving that service to the Lord to take charge and take over. Because we have done that, that it may be a sign of our loving righteousness and hating iniquity. We will be taking the Holy Communion and we will be anointing your heads with oil. For what purpose? Number one, that you may bring fruit. But number two, that there may be increase. So it will be an anointing of gladness, but is also an anointing of increase in your lives. Praise the name of the Lord. Those are the three ways on how you can receive the anointing of God into your lives. Some people, after receiving it, some people will choose to ignore. Some people will choose not even to ignore, but to resist. And there are instances even in the Bible. There are people who've been called and anointed for the purpose. Even great men of God like Moses. Was Moses not anointed to deliver the children of Israel? And God spoke to him expressly through the burning bush. Na alipomtuma kichaka, hebu fikiria unakutana na kichaka ama tuite mti ambao unachomeka moto, inatoa moto lakini haichomeki, bado ni green. Alafu unasikia sauti kitoka hapo inasema ya kwamba hebu toa viatu ndio nisogee hapa, kwa sababu hapa ni mahali patakatifu. Alafu unatumwa kutoka hapo. Ayaya, mwanadamu wa jameni, hebu tusiwe na hiyo hali sana katika jina la Yesu. Unajua mimi husikia ya kwamba kuna watu ambao wakiongeleshwa na paka ni shida sana. Sijui kama mmewahi sikia mambo kama hayo. Sasa wewe hebu fikiria mtu anaongeleshwa na kichaka ambacho kinachomeka na bado hakiteketei, na anasikia sauti, alafu anaambiwa nenda Misri, okay? Nataka uende utoe nani? What did Moses say? Si aliresist? Anamwambia, in other words, anamwambia chagua mtu mwingine.
Sio mimi. Ni wewe. Anamwambia sasa, hebu nikwambie, you are anointed. Wachana na excuses. You are anointed. Na sio wewe wa mbele kutoa excuses. Musa alimwambia Mungu ya kwamba unajua mimi inaitwa kigugumizi. I am a stammerer. Hata nikienda mbele ya Farao, Farao hataelewa. Mungu akamwambia, hiyo ndio shida. Inafaa ujue ya kwamba mimi ndiye suluhisho. Okay, fanya hivi. Ninakupatia ndugu yako Aaron, atakuwa ndio mdomo wako, lakini wewe utakuwa Mungu kwake. So all that you need to do ni umwambie, ila atasema. Aling'ang'ana. There are people who resist the anointing. Kuna mtu anaitwa Jeremiah. Si aliitwa? Alikubali mara moja. Alianza pia kutoa visababu. Anamwambia ya kwamba mimi ni mtu wa mdomo ambao sio msafi. Anamwambia mimi ni kama mtoto. Mtoto. Anaambia usiseme wewe ni kama mtoto. Mpaka Mungu anamwambia kwamba nimeweka kaa la moto katika mdomo wako. Kaa la moto katika mdomo wako. Yaani kwa maneno mengine nimemwambia anointing inakupatia joy na combined with fire. Yaani nimeweka moto kwa mdomo wako. Kile ambacho unasema, hebu sema tu teketea wewe. Watateketea. Kaa la moto. Wapendwa, upako unasababisha mbingu ifanye kile ambacho huyo aliyepakwa anasema. Do you know, je, unajua ya kwamba ijapokuwa Musa aliresist, ikabidi Mungu amcoach kidogo, ampe confidence. Akamwambia, juu Musa alikuwa ameishi kwa ikulu, kwa hivyo alijua Farao na alimjua na ukatili wake na uweza wake, akajua huyu sio mtu wa hivi hivi, lakini ni vile alikuwa hajaelewa nini upako. Akafanyiwa coaching kidogo, akaulizwa umeshika nini? Nimeshika fimbo ya uchungaji. Hebu iangushe. Akaangusha, ikageuka nyoka. Akatoroka, akaambiwa usitoroke, ishike kwa mkia. Akang'ang'ana kuishika na mkia. Na tunashukuru mambo mengine tunayasoma, tunafikiria ni mambo ambayo ni ya kawaida. Wewe unaweza ishika na mkia. Na unajua Biblia inasema ya kwamba haikuwa kakitu kadogo kale unasongeshanga hivi. Hata when the magicians walipoangusha zao zikatoa, Biblia inasema ya kwamba hii ilikuwa kubwa na ikameza hizo zingine zote. Alafu naambiwa ishike mkia. Anointing. Anointing. But this is anointing for increase. Kumbuka tayari Mungu ako katika mbinu na katika njama, anafanya kazi ili ya kwamba upako huu ukaletee wana wa Israeli nini? Ongezeko. Wakati wanatoka, anaongea na Farao, anamwambia let my people go. Hivyo ndivyo Mungu anasema, let my people go, waachilie. Kwani wanataka kwenda wapi? Anaambia they go to worship their God. Na wanataka kwenda na mali yao. Wapendwa, Mungu amekuita na mali yako yote. Halo? Mungu amekuita na mali yako. Na walibebana, wapendwa. Dhahabu za Misri zilibebwa. Walikusanya madeni yote. Mifugo yao yote walikusanya. Hakuna kilichobaki nyuma hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya upako. Mwambie mwenzako tu, kwa sababu ya upako. Hebu na Mungu akupatie ongezeko kwa sababu ya upako. Amen.
So nimesema wengine wana resist. Nimetoa mifano tu kidogo ya wale jinsi ambavyo wale ambao walionekana kuresist. Nimetoa mfano kidogo, lakini hebu nimalizie kwa haraka haraka tu kwa kushiriki kidogo juu nimeongea jinsi ambavyo upako unapeanwa, lakini ni vizuri vile vile niongee how to respond to the anointing, sio? Tunakubaliana ya kwamba kuna baraka kadhaa ambazo zinapatikana kwa kutembea katika upako. Kuna baraka kadhaa. Na baraka ya kwanza, jinsi ya kurespond kwa anointing, ni vyema kujua ya kwamba upako unaleta promotion. Unanisikia? Wakati unaona ya kwamba umetenda kinachofaa na promotion inaanza kuingia, that is the response of anointing. Nisaidie na Zaburi 92 ubeti wa 10. Wajua neno promotion inamaanisha kuinuliwa, inamaanisha kuongezewa. Neno promotion inamaanisha to be exalted with increase. Okay? Na hivi ndivyo Mungu anataka watoto wake wafanyiwe, waongezewe na wawe na ongezeko, wainuliwe. Anasema, but my horn shall thou exalt like the horn of a unicorn. I shall be anointed with fresh oil. Response ya anointing mojawapo ni promotion. Listen to me. May God promote you in this year. May you are going out and you are coming in, receive promotion from the Lord in this year, in the name of Jesus. Because it is a manifestation of the response of anointing. Anointing comes with promotion. Listen to this. God desires that you may walk in his promotion and that you may walk from one glory to another. God desires that in this year you may not remain the same as you are in 2020 and in 2021. May he remove the spirit of stagnation in this year in your life. Kwa hivyo promotion si wakati unaajiriwa peke yake. Promotion iko katika hata vitu ambavyo Mungu ametupatia. Kuna mama moja hapa nilisema, siku moja nilisikia akisema ya kwamba Mungu amemtoa katika nyumba ambayo ilikuwa ni ya single akampeleka kwa one bedroom. Ya kwamba yeye hajui juu ya watu wengine, lakini yeye mwenyewe yeye anajua ya kwamba Mungu amemuinua. Hiyo si ni promotion? Na si hata mtu apokee promotion katika maeneo tofauti tofauti katika mwaka huu, katika maisha yao, katika jina la Yesu. Ya pili, upako, the response of it, kando na promotion, iko kwa perception. Anointing changes your perception. Anointing makes you to be sure of what others are not sure of. Anointing causes you to see things differently.
Yaani unaambia mtu ya kwamba hey, hii mwaka mimi zile nguo natumananga kutoka hapa Eastleigh, mimi hii mwaka ninaenda kujichukulia mwenyewe Dubai. Yaani na wewe unajiona paka kwa ndege, unajiona unajua we work with imagery, yeah? Katika tunapowaza ni picha tunatengeneza. Hii picha tunapoitengeneza na inakuwa clear, hiyo ni kusema ya kwamba tunaisukuma katika maeneo ya kiroho ya kwamba Mungu, hii ndiyo maombi yangu. Kwa hivyo ni vizuri huo ukitengeneza picha ambazo ni nzuri. Perception. Perception. Upako, the response yake ni promotion na perception. Ulikuwa kwa Psalms 10, eh? Just give me 11, the next verse. Angalia perception. Anasema hivi, my eyes also shall see my desire on my enemies. And my ears shall hear my desire of the wicked that rise up against me. Perception. Yani badala ya wewe kuona ya kwamba adui wamekumaliza, kwa sababu ya upako unaona nini? Wamemalizwa. Na hiyo picha unaiona ya kwamba kumeingia confusion kwa hiyo kambi, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe na wakamalizana. Hiyo picha inakuwa ni maombi. Wakati ambapo wanakuja kukushambulia, neno linakuwa dhahiri ambalo linasema hivi, watakuja kwako kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Yaani wanakuja wakiwa kikundi, they have ganged up against you, lakini wakienda hakuna atakayejua mwenzake yuko wapi. Response of anointing. Hello, jina la Bwana Yesu lisifiwe. Hebu kila mishale ambayo iliwekwa dhidi yako, hebu kila maadui wanaoungana na kupanga njama kinyume chako, hebu wakatawanyishwe katika jina la Yesu. Oh, ninasema haya kama nimefungua macho ya kwamba hebu maadui ambao wamekuwa wakipanga njama dhidi yako kwa maeneo ya kiroho na maeneo ya kiasili, hebu kila mshale uliovutwa, every bow that has been bent, ili ya kwamba mishale irushwe kwako, hebu yasambaratike na yavurugwe, yapotee katika njia saba katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wako wa kuongezeka. Maadui hawataisimamisha, mishale ya adui haitaisimamisha, mikuki ya adui haitaisimamisha katika jina la Yesu. Kila moto unaowashwa kutoka katika madhabahu ya uovu, hebu yateketezwe na moto ya madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Hebu iwe ni moto kwa moto katika jina la Yesu, moto kwa moto katika jina la Yesu, moto kwa moto katika jina la Yesu katika mwaka huu. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine, you see, in terms of perception, you will receive what you see. And you need to understand that. You will receive only what you see. By the way, ukiona ya kwamba hii kanisa sio ya faida kwako, haitawahi kuwa ya faida kwako. I'm sorry to say so. Ukiona ya kwamba hii kanisa sio ya faida kwako, that is a perception. Na kwa mtu ambaye ana upako, hiyo ndio response ya upako, haitawahi kuwa ya faida kwako. Lakini ukianza kuona hivi ya kwamba ile ni madhabahu ambayo Mungu amenipea, pale ndipo Mungu anabadilisha hali yangu, hali yako itabadilika mpendwa. Kuna watu hii madhabahu imebadilisha maisha yao wapendwa. Kuna watu ninajua ambao walikuja hapa walikuwa hawana chochote, hata kazi walikuwa. I always remember when I say these things, I always remember Brother Liki. Najua wewe maybe the Baba Musheke, you can remember. That man of God will come here every morning at 5 in the morning and he will be crying. Na ukimsikiza, unajua saa zingine wakati watu wanaomba, saa zingine kuna watu wanasikizanga vile wengine wanaomba.
Ndio kila mtu ana hey, oh Mungu wangu, na pia wewe unalia, lakini kuna saa unasema hebu nisikize yule analilia ni. Na mimi nikimsikiza alikuwa na hii ombi consistent. Sijui kama Pastor Ann uliwahi msikia ombi yake asubuhi? Eh? Alikwambia it was very consistent. Very consistent. Na Mungu alitenda hicho ambacho alikuwa akiombea consistently, ya kwamba Mungu amkumbuke. Unajua, there are some things like we sing some songs. Ati Mungu unapowazuru wengine usinipite. It's a simple song, but depends on your perception. Je, unaona ni kama Mungu anapokuja anakuja na baraka? Unajua kuna wakati ambapo unaangalia unaona ni kama amewatembelea wengine alikusahau. Mwambie unapowazuru wengine usinipi. And when you start seeing that perception na kwamba unamuona akikuja na unamuona akikosa kukupita, ai, utatembea katika utele. May that be your portion also in the name of Jesus. Perception. We must see things positively. Sio naturally, kwa sababu anointing causes the natural man to do the supernatural. Si tumekubaliana hapo? So don't see them naturally, but in a supernatural way. Praise the name of the Lord. What you see, what you hear from the spirit man, from the inner man, should be a way of the anointing of God responding in your life. There's a church that is called the Church of Laodicea. They became very, their perception, walikuwa wanaona mambo yote nafaa kwa ajili yao. They were a very selfish church. Everything unajua hata sisi kuna watu ambao wako hivyo. Ya kwamba kama utambariki Mike, mbariki ili ya kwamba anibariki. And that is okay. God will bless him so that he may be a blessing to you. Because the desire of God is that when he blesses you, you may be a blessing. But when it is self-centered, yani kila kitu, you may receive a rebuke from the Lord. Because the work of anointing is not self-centered. Just give me Revelation 3 verse 17 as we are finishing this. Revelation 3:17. This is to that church. They told that because thou sayest, I am rich and increased with goods, and I have need of nothing, and knowest not that thou art wretched and miserable and poor and blind and naked. You see, selfishness, self-centeredness causes you to have a different perception of yourself. Eti kwa sababu uko na vitu. Waangalie. Anasema, you say you are rich and you increase in goods and you need nothing, but you know not that you are wretched and you are miserable and you are poor and you're even blind. You don't see. You don't see. May God help our understanding. Not only don't you see, but you are saying you need nothing, but you are naked. Unajua hii ni kama ile hadithi ya Pastor Anna napenda sana, ya mfalme mmoja alikuwa katili sana, ambaye alikuwa anaambia wa his advisors ya kwamba wamweleze jinsi ambavyo amevalia, kama amevalia vizuri. Na kwa sababu alikuwa mkali sana, wakati mmoja Alitokea kama hajavaa. Yeye alifikiria alivaa. Perception yake ilikuwa ni kwamba amevaa. Walipomwangalia wakashangaa. Akawauliza, leo nimevaa namna gani? Wakamwambia, oh, umevaa vizuri sana mfalme. Kwa sababu aliogopa. Lakini ako na kila kitu, ako na nguvu, mamlaka, ako na dhahabu, ako na kila kitu. Na kwa sababu alisifiwa na hakuwa na kioo. Jameni, hii neno ni kioo kwetu wapendwa. Hii neno inatusaidia ili ya kwamba tuone yale ambayo kwa kawaida mtu hawezi ona. Akawa anatembea, ndiye alituambia, hii ni hadithi tu ya Pastor Ann, najaribu tu kuibia kidogo. Ala, kujiangalia, kumbe ako huu. Lakini wengine kwa sababu ya uoga wanamwambia kwamba, oh, ishi milele mfalme, leo umevalia, leo uko smart. Ndio Biblia inasema ya kwamba when you are selfish, you are actually naked but you don't know. You are blind, you don't see. Hauoni. Hebu angalia kazi ya upako wapendwa. Upako unatusababisha kujiona jinsi ambavyo Mungu anatuona. Haleluya. Hebu Mungu atusaidie tutembee katika upako huu katika jina la Yesu. Nimesema Jumapili ijayo, hebu jiandae. I think we'll have one of the most powerful services by the grace of God. By the grace of God. But finally, one of the things that will also manifest in terms of the anointing of God, apart from perception, is productivity. Productivity. Just give me, we were at Psalms 92. Give me verse 12. Productivity. You see, the Bible says that the righteous shall flourish like the palm tree. The righteous shall flourish like the palm tree. The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. The righteous, the anointed of the Lord, him who loves righteousness and hates iniquity, is called the anointed one. That anointed one shall flourish like the palm tree. Munajua palm tree inajulikana ina flourish sana wapi? Si pahali pana joto. Hata kwa desert unaweza pata ya kwamba in the deserts of Arabia unaweza pata palm tree. Ina flourish hata pale ambapo hakuna miti ingine. Anasema hivi, yule ambaye ni mpako wa mafuta, the righteous, there must be productivity. He shall flourish like the palm tree and he shall grow like a cedar in Lebanon. Mnajua cedar ni kusema nini? Mti wa cedar ni mti wa nguvu. Ukiangalia katika vipawa ambavyo hata wafalme wanapeana, they mention trees like the gopher trees, they mention cedar. Si unajua cedar? Ukifence naye hivi, baada ya mwaka itakuwa inasimama. Hiyo ndio, in other words, Mungu anasema hivi, yule ambaye ni mpakwa, the righteous, atasimama, atagrow, atakuwa ni kama cedar ya Lebanon. Mtu mwenye nguvu, mchwa haiwezi kumkula. Mchwa ni ishara ya uharibifu, haiwezi kumkula katika maisha yake. Pale ambapo amepandwa, hapo atasimama na kutakuwa na ongezeko. Hebu iwe ni nafasi yako katika jina la Yesu. May you grow like the palm tree. May you grow like the cedar of Lebanon in the name of Jesus. Productivity inafaa pawe ndani yako kwa sababu ya anointing, pawe na productivity. Oh, there must be produce, there must be fertile. Unaona, Isaac anapata productivity wakati wa kiangazi. Wapendwa, jua hivi, anointing kando tu na kukupatia hayo tumeongea kuihusu, inakusababisha kuwa fertile na kuwa able to produce. Unajua, Watu wengi wa Mungu, they don't reach their potential that they may produce God's glory. Kwa nini? Kwa sababu they are not fertile to produce. But anointing will correct it. Anointing for increase will correct it. John chapter number 15, verse number 1. I am the true vine, and my Father is a husbandman. Verse 2. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. Every branch in me that has no anointing, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Increase. Not only does it bring fruit, but it purgeth it, that it may bring more fruit. Increase. Productivity. That inatoka katika anointing. And finally, something else that anointing will help you to do is it will cause you, give me 92:15. 92:15. Tumekaa hapo kwa Psalms, eh? 92:15. Kwa everyone who is anointed, kwa yule mtu ambaye ni mpakwa wa Bwana, lazima matamshi yake yawe ni matamshi ya kumuinua Bwana. Amen? Lazima yawe ya kumuinua Bwana. Anasema to show that the Lord is upright. Listen to this. The psalmist says this, that he is my rock and there is no unrighteousness in him. What you proclaim, okay? The anointed of the Lord or the anointing of God brings positive proclamation. Positive proclamation. You see, nowadays, there are very many mouth-closed Christians. Wakristo ambao midomo yao wamefunga. Hata ushuhuda ni kulazimishwa. They don't want to proclaim. Not only do they want, but they are afraid to open their mouth to speak about Jesus. They are afraid. But the interesting thing is when they gossip, then their mouths are wide open. And that is a counterfeit anointing. I am serious, Mama, about this. They don't realize that ni anointing. Mnajua kuna anointing ya masengenyo. Yeah. Sisi tunasema usipakwe mafuta na mtu wowote tu. Yaani mtu hawezi fungua mdomo aseme ya kwamba wapendwa, the Lord is my rock and my salvation. In him I will live. Yaani akikufanyia kitu unaweza ambia jirani yako ya kwamba hey, wewe laiti ungelikuwa ukimjua Mungu, mimi kile Mungu amenifanyia hakuna mwanadamu anaweza alifanyia nini? Alifanyia nini? Unamwambia. Mtu amekataa, afungui mdomo hata kujua ya kwamba ameokoka. Si niwaambia kuna watu hapa tukiingia kwa ploti tuulize ya kwamba ni wapi kwa mama nani, iwe hawakujui kwa jina ya mama nani, ama hapa unajua tunaitananga kwa majina hapa, eh? Ati tumeenda pale tukasema ya kwamba nyumba ya nani hata nipiga nyumba ya Naomi. Naomi ni gani? Lakini Naomi Mungu alimtoa kwa ploti. Okay, ni mfano. Alafu iwe wanamjua kama mama nani, tuseme mama Tabi kwa mfano. Wanakuuliza Naomi mgani huyo? Naomi yule na msichana mwingine mweupe hivi na anaendanga Victory. Ai, Anaitwa Naomi, anaendanga Victory. Hiyo Victory iko wapi? Unajaribu kueleza. Alafu sasa unaanza kueleza na mnaelezanga na nini? Si rangi na urefu ama na ufupi. Alafu pia na body size, eh? Kama ni mnene ama alafu mtu ajishika ati amu unasema Mama Roman. Anakuwa na mtoto anaitwa Roman. Ai. Na unasema ati anaendanga Victory. Kwani anakuanga ameokoka? Si nilisema ni mfano. Nilisema ni mfano. Yaani hivyo ni kusema nini? Kwa hiyo ploti Naomi amefunga mdomo kuhusu Yesu. Kuhusu Yesu. Lakini hebu niwaambie, the anointing unajua anointing inadhihirisha karama, the gifts, eh? They are inadhihirisha. Na Biblia inasema ya kwamba the gifts of God are without repentance. Si ni Warumi. Na sasa kama Mungu amekupatia hiyo karama ya kwamba katika upako uweze kubea fruit, sio ni kwenda kuambia kuhusu upendo wa Yesu. Wakati ambapo upako haufanyi kazi, adui anaitumia, kwa sababu adui hana upako wake. Anatumia hiyo kuigeuza ili ya kwamba vile ambavyo ungeenda la kuvutia watu, unapata upako wa masengenyo. Can I tell you something? And this you can take home. Itakusaidia. Kila yeyote ambaye amepakwa na kapewa kipawa, kama haitumiwi na Mungu, itatumiwa na shetani. Hiyo hiyo kipawa ya Mungu. An evangelist gathers. If you are not walking in the anointing of God to gather, the enemy will use it to scatter. It's the opposite. Lakini wote wanatumia nini? Mdomo. Juu mwinjilisti Mungu amempatia upako wa mdomo, akiongea unasikiza. Kwanza unasikia tu anaanza vile anaanza, lazima utamsikiza, upende usipende. Lakini sasa kama Mungu hakutumii, adui ataitumia. Na akianza pia utasikiza, upende usipende. Ai, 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 umesikia vile wamefanya? Nani wamefanya nini? Yaani utasikiza. Lakini kwa sababu tunajifunza juu ya upako for increase, si uchukue that which is positive. Amen? So what you proclaim, you need to proclaim Jesus. Niruhusu nimalize kwa kusema kitu ambao is very bold, eh? Very bold. Lakini najua inaweza saidia mtu kwa sababu ninaamini katika mwaka huu Mungu anaenda kupaka watu, wanaenda kufika maeneo ambayo hata hao wenyewe watajishangaza. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mukifika katika nchi ya ahadi, musisahau. Musisahau. Na kwa sababu Mungu ako katika matendo kama yale. Listen to me. If you will walk in those three areas of receiving the anointing of God, and also allow the anointing of God to be manifest in your life in those four areas that I've talked about, as the servant of God, you must not become a celebrity. Allow me to say, this is a very bold statement. When God anoints you and you respond to the anointing in the way we have learned, the servant of God must not become a celebrity, but should rather celebrate Jesus. I know that's a very bold statement. Kwa sababu kuna watu ambao kwa sababu ya upako, wengine walipatiwa upako, Mungu akapaka sauti yao.
Wakawa waimbaji, they received increase, ya kwamba wakawa celebrities, wakasahau kucelebrate Jesus. Ikawa ya kwamba hata crusade ambayo ni ya kuenda kupokea, yani watu wapokee injili, kuwe na mavuno, wanasema kama hujawekelea hapo 200,000 siwezi panda juu ya hiyo jukwaa. The anointing of God is not to make you a celebrity. It is supposed to make you to celebrate Jesus. May God help us. Shall we just arise? Tumeongea kuhusu kuinuliwa, increase kwa kupitia upako, increase through anointing, si ndio? Na tumesema ya kwamba Mungu amepeana kwa kila mmoja wetu upako wa kiwango fulani. Na tunasema ya kwamba ni juhudi, ni wewe, ni juhudi yako, ni jitihada yako wewe kuweza kutia juhudi ya kuinua nini? Upako wako. Kwa sababu kuna upako ambazo ziko na viwango tofauti tofauti. Okay? Na tumesema ili ya kwamba upokee upako, unaweza ipokea kwa njia tatu. Ya kwanza ni kwa kupitia meza ya Bwana. Ya pili kwa kumwagiwa mafuta ya upako. Na kwa ya tatu kupenda uadilifu na kuchukia uovu. Okay? Tukasema tukifanya hayo upako utadhihirika katika maisha yetu.